Pale pale. Aya, sawa basi sitachelewa.
Ah, kumbe muoga hivyo na wewe?
Bwana, mimi leo sitaki michezo yako, naenda mahali na nimechelewa.
Niambie, lakini leo wapendeza.
Ah, asante.
Kawaida yako.
Kawaida yangu kabisa.
Sasa waonaje leo tukapatana jioni?
Aki leo nina mambo mengi ya kufanya, sidhani kama nitapata muda.
Priska, ni kitambo tukutane jioni jioni. Si tufanye leo please. Bill juu yangu.
Hapana, asante lakini
Priska, please. Si unajua tumekaa muda mrefu sana mtaani.
next time nitakucreatea muda, sawa?
Priska, please, Priska. Priska.
Next time.
But
Yes.
Kuna hizi files nimezileta, ni report ya ile procurement ya zile kompyuta.
Yes. Okay. Okay, this is good. Tufanye hivi. Hii kazi wacha tutaipitia kesho. Sawa sawa?
Okay.
Kwa sababu saizi pia masaa ya kazi yameisha and I'll be out of this place in the next 10 minutes hivi.
Okay.
Sawa sawa?
Sawa sawa boss, na umependeza kweli.
Thank you. Is there something else?
Not really. Unakaa umechoka kweli.
Niko sawa.
I think you need some good massage, ukule kule vizuri, chakula poa, alafu get some rest. Kama itasaidia.
Well, asante sana. Lakini hivyo vyote nitapata nyumbani.
Nyumbani. Si lazima ufike kwako ndo upate vitu kama hizo. Hata mimi naweza kupatia.
Brenda, that's a very tempting offer. Lakini hebu nikuulize,
Naam.
mke wangu akijua kuhusu haya mambo yetu, wewe atachukulia vipi?
Danson. Seriously utaambia bibi yako kuhusu hayo mambo yetu? Dad. Wakati wa kazi umeisha.
Muda wako wewe, sio wangu.
Gaddafi, karibu kiti.
Sikuja hapa kuketi wala kupiga domo. Wewe unajua ni kwa nini watu wananiita Gaddafi na wala sio Collins?
Tulia. Tulia basi, eh? Tuliza hasira. Karibu kiti tuongee maneno yote, sawa? Tulia.
Danson, inauma sana pale unapomwona mtu akivuna tu, hasa kile ulichokipanda kwa jasho lako.
Ni sawa, lakini bana sisi tuliongea vizuri bro. Ya kuwa mambo yakiwa tayari nitakupigia pesa zako.
Nipe mgao wangu na hutoniona nikikufuatafuata wewe kama mbwa koko.
Angalia bana. Huoni kuwa ni hatari watu wakituona hapa ndani? Eh?
Eti hatari? Hatari gani? Ungekuwa umenilipa haya yote asingekuwa yanatokea.
Bro bana. Mimi naona bana wewe wataka tu kuniletea shida hapa, watu waanze kunishukushuku ukianza kuniona mimi na wewe. Eh? Wewe uko tu mpole bro, mimi nitakutumia hizo pesa.
Danson, yaani mimi nihatarishe maisha yangu juu yako alafu unaniambia niwe mpole?
Kwa hali ya kazi bana. Eh? Na kazi yenyewe ilikuwa kulingana na mkataba wenye tulikuwa nao mimi na wewe. Eh? So acha kuwa na vioja vioja bana.
Sikiliza Danson, kama wataka vioja kwangu sio shida, nitavileta kwa wingi sana. Pesa zangu ziko wapi?
Tulia. Angalia, nitakutumia hizo pesa zako direct kwa akaunti yako kesho. Sawa sawa?
Usijejaribia sifa na kubomoa jina lako kanisani. Watch out. Baby baby. Hi. Niambie baby. Baridi baridi. What up baby?
Nina jambo nataka kukueleza. Ingawaje zito, but nitaomba unielewe.
Zito gani leo naloshinda mimi Collins? Basi unajua mimi mtoto wa mjini hapa. Hapo ndo kwao, shafika.
Sikiliza kwa makini. Sina amani katika roho yangu kwa hili tulifanyalo. Na sioni kama huu uhusiano wetu utaendelea kuwa na uhai.
Priska, maneno gani unajaribu kuniambia?
Collins, nilikupatia mwenyewe na nakupokonya mwenyewe. Sioni kama ni jambo la ajabu sana mimi kuachana na wewe. After all, hapo awali si eti tulikuwa pamoja.
Hivi umekula nini leo wewe? Unanijaribu au ndo unajaribu kumaanisha nini? Ha? Kumbuka nimekutumikia upendavyo, na mpaka sasa ni wewe pekee ndani ya moyo wangu ndo nimekuweka. Leo hii unanitamkia maneno kama hayo kwa kosa lipi lakini?
Sidhani kama tumeelewana, but nimeshakueleza. Na si kuwa tumekosania jambo lolote lile. Hapana. But sioni kama ni haki kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Alafu sioni kama ni vizuri ninavyomfanyia mume wangu. Najuta Collins.
Na ni kwa nini ukaniingiza katika mtego?
Naelewa hali hii si rahisi, lakini hata pia nikuulize, ningekuwa mke wako na nafanya hivi ninavyofanya, ungefurahia?
So you mean umeamua tuachane?
Sikuwa nimeamua tuachane, tumesha. Ulichokipokea na kikufariji, na pia ujifunze kutulia juu yangu. Baada ya muda utazoea tu.
Priska, fikiria unayofanya. Tumetoka mbali sana mimi na wewe. Hatuwezi achana hivi hivi.
Hi Nina, mom. Sasa poa. Hey, niko poa. How was school?
Nilikuwa poa. Homework tu ndio tulipewa ngumu lakini nimemaliza.
Oh, that's My girl, nitaangalia baadaye.
Sawa.
Hi darling. Sawa. Babe, sina kuongelesha. Ama hujanisikia? Ai, mam, hizi ni lengo ulivaa jana. Mbona umerudia?
Yaani wewe ulikuwa tarajia nani amtafutie nguo safi?
Ah, jamani, mimi hata sikuwa nauliza kwa ubaya. Samahani.
Hebu angalia saa yako.
Oh, sorry. Aki, nimechelewa kazini alafu tulikuwa na mkutano.
Kazi.
Eh.
Hiyo kazi ya kipumbavu ndio unaita kazi? Yaani kupatia na watu Panadol na kudunga watu shindano tu waita kazi. You can't be serious.
Sitaki maneno kabisa leo. Sitaki kabisa. Maneno tu maneno.
Usidhani kuwa unaweza toroka hii story, eh? Nataka kujua ulikuwa wapi saa hizi.
Wataka jibu gani lakini? Madharau kisha ndo sipendi.
Ukweli ni kwamba sidhani kuwa hicho kijikazi chako cha kipumbavu kinaweza kuchelewesha ukachelewa kuja hapa nyumbani kwako.
Unavyozidi kunidharau. Bwana we, kama una maneno peke yako, mimi nimekuja kupumzika. Sitaki maneno kabisa.
Oh, basi maneno utayapata, maana mimi nimechoka na hii tabia yako.
Yes, sitaki maneno.
Yaani mwanamke gani asijali familia yake? Waje nyumbani saa hizi wakati mimi mwenyewe nimerauka kuja hapa nyumbani. Ha?
Yaani Dan, leo hii wewe pia utaongea vibaya hivyo? Wewe ukija nyumbani kuchelewa ukiniambia unatoka kazini, basi kwani kazi yenyewe ni gani? Kukaa tu na kuzunguka afu hiyo ni kazi?
Ukipewa utaiweza.
Kinachonishinda nini? Kukaa na kuzunguka nani hawezi?
Wewe wadhani kwa ile kazi ni ya kipumbavu pumbavu, eh? Ile kazi yataka akili bana, akili. Na isitoshe, hiyo kazi ambayo unaidharau ndio kazi ambayo inaleta chakula katika hii nyumba.
Akili.
Wewe mshahara wako uko wapi? Sioni maana yote hiyo mshahara wako katika hii nyumba.
Basi babe, kelele hizi zote za nini? Mimi sitaki maneno.
Tulia, bado naongea. Hmm? Yaani hivi huyu mwanamke anajiona bora sana kuniliko. Hakuna kitu anafanya siwezi kufanya. Isitoshe, mimi ndo niko na majukumu makubwa sana katika hii familia. Kazi zangu zenyewe haziwezi. Haiwezi kuwa kichwa cha hii familia. Mimi ndio kichwa cha hii familia. Mimi ndo nastahili kuheshimiwa.
Huyu mwanamme yuona yuanisaidia sana maishani mwangu. Hakuna kitu anafanya siwezi fanya. Kama ni kazi ninayo, pesa ninazo naweza kujikimu, kazi anayoifanya naweza kufanya, hakuna tofauti. Isitoshe, mimi ndio naweza kuwa kichwa cha familia vizuri sana kumliko.
Is this? Why am I looking like this, babe?
Sielewi kwa nini kwa mwili wako.
Na mbona uko kwa mwili wangu?
Sijui, sielewi kwa nini uko kwa mwili wako na wewe uko kwa mwili wangu.
Baby, this is not happening. This is not happening. Baby, nilikwambia mamako ni mchawi.
Wachana na story ya mamangu kabisa.
Mamako ni mchawi. Aki.
Wachana na story za mamangu.
Ulimtumia pesa.
Nilimtumia. Sielewi kwa nini tuko hivi.
This is so bad. Baby, this is bad. Eh? Tufanye nini, babe? Tufanye nini? A bad dream. This is a bad dream.
Let me think, let me think, let me think.
This is not happening. This is not happening. Leo ni siku ya kazi.
Angalia, mimi naona tufanye hivi. Wewe itabidi uende kazini kwangu na mimi niende kazini kwako.
Vipi, babe, looking like this, eh?
Angalia, relax. Alafu tena uende ukaanze kuoga, masaa yamesonga.
How do you think I'll move around with this, eh?
How do you think I'll move around with this? How? But itabidi tu. Masaa yameenda, nenda basi.
How are you okay with this?
I'm not okay with it, but what do I do? Matime yameenda, kaoga, afu usinizimie shawa. Shawa moto. Tukaoge, tuachelewa chap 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 chap. Na sitachelewa babe, nenda.
Daddy, leo nakaa kwa mama.
Yes. Ah, it's okay, Angel. Mtu anaweza kaa mahali popote.
Mom, leo nyacha ya maziwa.
Oh my. Ni kuchanganyikiwa tu mama.
Daddy, hiyo phone si ni ya mama.
Yes. Oh, I know, huh?
Na hata harufu ya perfume ni yake pia.
Ah, yes. You like it?
Smells good.
Ah, ndo maana nimeipaka.
Nina mama, kula chakula tusichelewe shuleni.
Daddy, leo na drive gari ya mama.
Yes. Nilikuwa najiangalia tu. Babe. Lakini babe, hii kazi ya leo tutaifanya kivipi?
Hey, by the way itakuwa ngumu, lakini sasa itabidi tujitahidi ndo watu wasigundue haya mabadiliko.
Ni sawa, lakini nashindwa huu mpangilio wako wa kazi unaenda kivipi? Hata mwanzo kwa meeting nitaambia hao watu nini?
Babe, si kila mtu ako na simu. So tuhakikishe tu before ufanye chochote kazini you just consult.
Ah, ni sawa.
Mom, leo nimesahau nikaingia gari ya dad. Hebu funga belt tutoke.
Mbona ile gari lina mafuta?
Ah, hiyo mafuta sitakufikisha na ikurudishe boss.
Basi ujue leo liko full tank, eh?
Sawa, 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 wewe nenda.
Come on. Give me a hug.
A hug.
Yes, a hug. Priska, kwani nini cha ajabu? Sisi ndio salamu zetu kila siku.
Tuko kazini?
I understand tuko kazini. And it's not fun at all. It's not fun at all, Priska. Na wewe sio comedian. Ama kwenye ulipitia jana ndio kumekoroga namna hii?
Jana.
Yeah. Jana tumetoka hapa saa 11 Priska. Ukakataa date yangu. Ukakusanya vitu vyako mbio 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 mbio, sio ulikuwa unataka kwenda kumuona nani huko? Priska, what's up?
Jana si nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Ama ni
Wanishangaza sana Priska. Wewe mwenyewe umekuwa ukinilalamikia kuhusu huyo bwangu bwangu wako. Ama amechange? Priska.
ati nini?
What is it?
Ati?
Ama amechange? Hello?
Okay. Unajua sielewi kwa nini unaongea vibaya hivyo.
Siongei vibaya Priska. Siongei vibaya kabisa. Wewe mwenyewe umekuwa ukinilalamikia kila siku kuhusu huyo mzee wako. Mara sijui afanye hivi, mara afanye hivi. Priska. Nini?
Mimi naheshimu ndoa yangu. Na sielewi kwa nini unaongea vibaya hivyo.
Kabisa. Priska, sikiza, Priska, kabisa hata mimi sina haja ya kuvunja ndoa ya mtu. Lakini langu la muhimu Priska ni kukuliwaza wewe Priska.
Mo.
Priska. Nini mbaya? Priska. Sasa leo vipi? Tutapatana jioni.
Na mgonjwa wa kuhudumia, samahani.
Priska.
Boss. Boss.
Yes.
Habari yako?
Ah, mzuri.
Uko sawa kweli? Mbona unakaa kuchanganyikiwa?
Ah, niko sawa kabisa. Unajua jana usiku sikulala vizuri, so bado usingizi uko kwenye macho.
Boss, nilikwambia twende kwangu, nikupikie vizuri, nikumassage. Sasa ungekuwa na shida kama hizi, angalia ulikataa sasa.
Massage.
Yeah.
Oh, ah, massage eh? We look into that sasa.
Siku nyingine boss, ukipata ofa kama hizi, usilalie masikio. Anyway, hii ndio ile report ya file ni file.
Mbona unijibu lolote?
Niko sawa eh? Tufanye hivi, wacha uniachie hii report niipitie pitie, then nitakupigia simu baadaye nikwambie kama iko tayari. Sawa sawa.
Bosi itabidi urelax.
Danson, unanifanya mimi mjinga? Unanifanya mimi mjinga? And I'm talking to you.
Samahani, nikusaidie vipi?
Saa hizi ni saa ngapi? Ama unadhani mimi mtoto?
Angalia basi, tulia kwanza tuongee maneno yote.
Akaunti yangu mpaka saa hii haijaingia lolote. Unijui vizuri. Ninachohitaji ni hela zangu, ama sivyo
Angalia, haina haja ifikie hapo bana, haina haja. Fanya tu hivi, nipate kitu kama 1 hour hivi nimalizane na hizi scandals hapa kwa hiyo ofisi, kisha pesa zako nitakutumia direct kabisa. Please.
usifanye nikutafute. You really won't like it.
Sio anafanana na Collins ama anamfananisha? Na kama ni Collins, ako na biashara gani yeye na Danson? Hii ofisi kuna hatari sana.
Priska, mi hii kazi yako mazee naona tu imeniboesha, nimechoka nayo.
Kwani hii yako ndo rahisi? Lakini itabidi tujikakamue tu ili watu wasijegundua kinachoendelea.
We, lakini huoni kama tuhatarisha maisha ya wagonjwa hapa?
Kivipi?
What if nikidunga mgonjwa sindano yenye haistahili alafu tutafanyaje?
Fanya hivi, kuwa makini na ufuatilize maagizo yote ya daktari mkuu na ufanye atakavyokuambia.
Priska, mi naona tu nikichukua tu nafasi leo. Nije tu nyumbani mapema tuepuke hii hali.
Ni sawa. Hii siku imekuwa siku ndefu sana.
Sawa.
Hakuna hata salamu.
Nikuulize, huko kazini huwa mwenda kufanya kazi ama kutongozana?
Sasa swali gani ile wanauliza?
Yale niliyoyashuhudia leo ni dhahiri hakuna kazi yote huwa inatendeka kule. Kwanza nieleze, huyu Dr. Safari mna uhusiano gani?
Dr. Safari ni boss wangu.
Kwa hiyo ana ruhusa ya kukushikashika, ya kukupa madate? Anayo?
Na wewe unajua mambo mangapi nimeona kule ofisini mwako? Ha? Huyu Brenda secretary wako, mko na uhusiano gani?
Isitoshe, unajua kuwa umeweka maisha yangu kwenye shida sana.
Kivipi sasa?
Huyu Gaddafi ni nani? Yaani wewe uko na biashara gani kati ya wewe na Gaddafi?
Kwani kuna mgeni wetu unatarajia?
Mimi sitarajii mtu yoyote kwa hii hali ambayo niko nayo saa hizi.
Okay. Ah, mom.
Inachukua mwaka mzima kunifungulia mlango, kumbe kutuputupu.
Okay.
Tosha, shafika. Ona vile wamejinonea. Utafikiri wamepata oda kichinjioni. Sisi watu wa mashambani twafa njaa kule, nyinyi mwala vinono. Mwanangu, alikupa nini huyu ibilisi? Eh? Sina kuuliza. Taarifa yenu. Ndio nimekuja kukaa sasa. Ndio nimekuja kupafanya mji hapa. Naitwa Siondoki, Sibanduki. Ndio niko hapa. Kwanza
Nikupatie kinywaji gani mom?
mwaka tuputupu kwa kuwa mwangalia wazungu pale. Huu mwanzele waekwaje? Ha? Waekwaje mwanzele? Ama mmenizimia?
Mom, karibu nikupatie kinywaji gani?
Nimefika nyumbani, si lazima usiniulize kinywaji. Sawa? Niekeni mwanzele hapa, niangalie. Mbona hangaika? Wanitumbulia macho kama chura. Tuko sambamba.